Karibu sana mtazamaji wa UGA TV, sisi ni furaha yako, na taarifa kubwa ambayo tuko nayo leo kutoka kisiwani Pemba ni kukamatwa na kutaifishwa kwa ng'ombe wawili na magari yake ambayo kamati ya ulinzi na usalama wilaya Micheweni ikiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Bi Mgeni Khatibu Yahaya imefanikiwa kukamata na kutaifisha ng'ombe na magari mawili baada ya kukamatwa yakiwa yamebeba magogo ambayo yamekatazwa kwa mujibu wa sheria za hapa Zanzibar. Na ikumbuke kwamba wakati dunia ikiendelea kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo hupelekea athari kadha wa kadha, lakini bado kuna baadhi ya watu ambao kwa kutumia na kufata tamaa zao wanaendelea kukata magogo na miti katika msitu wa Ngezi, moja msitu mikubwa hapa kisiwani Pemba. Na katika kipindi cha mwezi mmoja tu, taarifa kufikie mtazamaji ni kwamba matukio kama haya ya kukamatwa kwa magogo yaliyokatwa ndani ya msitu wa Ngezi, msitu ambao unategemewa na takribani Wapemba na Wazanzibari wengi zaidi, matukio matatu yameweza kuiburiwa na kuripotiwa katika kipindi cha mwezi mmoja. Sasa kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na Mheshimiwa Mgeni Khatibu Yahaya ilifika na kukamata ng'ombe hao, na hiki ndicho ambacho Mheshimiwa mkuu wa wilaya aliweza kukitamka.
Tu sisi ofisi ya mkuu wa wilaya vile vile tunaendelea kulaani vikali hizi hujuma ambazo zinaendelea katika msitu wa Ngezi. Niendelee kuwaomba tu wananchi wenzangu, tuendelee kutoa mashirikiano kuhakikisha kwamba msitu wa Ngezi tunaulinda kwa nguvu zetu zote. Na hiki kitendo ambacho kilitokea jana usiku, niwaambie tu kupitia idara husika basi wafuate zile sheria zao, ikiwemo kama ni kuna sheria ya kutaifisha basi wataifishe, na ikiwezekana kupatikana hao ambao waliofanya matendo haya basi sheria ifuate mkondo wake. Lakini kiufupi hatutoendelea kuvumilia vitendo ambavyo vinaendelea kutokea. Kwanza tuseme tu kama alivyosema afisa mdhamini, ni upungufu wa walinzi. Tukiangalia kwanza msitu ni mkubwa sana. Kwa hiyo kwa walinzi ambao ni wachache, walinzi watano ni kidogo sana kwa msitu ule. Lakini vile vile ni na mashirikiano ya wanajamii. Kwa sababu kama jamii watashirikiana kwa pamoja kuutunza msitu, basi matokeo haya hayajitokezi. Kwa sababu tumeona kwamba jamii yenyewe ndiyo inaofaidika kupitia msitu wa Ngezi. Kwa hiyo cha msingi niendelee kuwaomba watoe mashirikiano kuulinda huu msitu wetu ambao ndio tunu yetu tunaojivunia.
Na baada ya kukamatwa na kutaifishwa kwa ng'ombe hao wawili pamoja na magari yao, mkuu wa wilaya Micheweni akamwagiza afisa mdhamini Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji na Mifugo Mheshimiwa Hakimu Vuai Shein, na hiki ndicho ambacho hakimu aliweza kukizungumza mara baada ya kukabidhiwa jukumu hilo la kuhakikisha kwamba wanaendelea kulinda maliasili zisizorejesheka.
Na tunasikitika kwa sababu ndani ya mwezi mmoja na nusu hichi ni tukio la tatu. Sasa matukio haya kwa kweli kama wizara yanatushangaza na yanatusikitisha, hasa tukizingatia kwamba jamii husika ambayo ni inazunguka msitu wa Ngezi wanafaidika na msitu ule, kwa sababu katika mgao wa 100% ya mapato yanatokana na msitu wa Ngezi, 30% inakwenda kwenye jamii kwa ajili ya shughuli za maendeleo, 50% inakwenda serikali kuu na idara ya misitu inapata 20% ya mgao. Sasa kama matukio yanaendelea na jamii husika kwa kweli hazitoi mashirikiano yanayopaswa, kwa kweli hili kwa kweli kwa taifa inakuwa si nzuri. Tunaiomba serikali kwanza liimarishe ulinzi katika eneo letu la msitu, kwa sababu idara ina sasa hivi na walinzi wasiozidi watano, kitu ambacho kwa kweli ukubwa wa msitu na idadi ya walinzi hailingani. Kwa hivyo tunaomba serikali itoe msukumo maalum kwa ulinzi kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wa huu msitu wetu wa Ngezi ambao ni msitu wa hifadhi ya taifa. Pia tunaomba serikali, tunawashukuru sana serikali ya wilaya ya Micheweni kupitia mkuu wa wilaya yake pamoja na kamati ya ulinzi na usalama kwa mashirikiano makubwa ambayo tunaipata kutoka kwao kwa ajili ya kulinda msitu huu. Kwa tukio hili ambalo limetokea jana usiku kama saa 8 kasorobo hivi, watendaji wetu wa kupitia idara ya misitu waliweza kuwakamata watu ambao wanasafirisha magogo ya miti Magogo ya mwavi katika gari mbili za ng'ombe, na bahati nzuri wa gari walizitelekeza na ng'ombe wake, kwa hivyo zilichukuliwa na sasa hivi ziko katika kituo cha polisi cha Konde. Lakini kama Wizara ya Kilimo tunasema ng'ombe hawa tunawataifisha pamoja na gari zake na tunazihamisha katika sehemu yetu mpaka pale ambapo kama hakujitokeza mwenyewe basi itafika wakati magogo haya pamoja na ng'ombe wenyewe kwa kupitia Wizara ya Fedha tuyapige mnada na fedha hizi zingie katika mfuko kuu wa serikali.
Pia anaitwa Khamis Ali Khamis, ni kaimu mkuu wa kituo cha hifadhi ya kimaumbile Ngezi Mawimbi. Matukio haya ni mfululizo wa matukio kadhaa ya uhalifu wa msitu ndani ya msitu wa Ngezi, na tumekuwa tukichukua juhudi mbalimbali hususan za kufanya doria za mara kwa mara. Tukio hili ni matokeo ya doria maalum tunakuwa tunazifanya kila baada ya muda tunapohisi kwamba kuna haja ya kufanya hivyo. Kwa hiyo jana tulikuwa tupo kwenye doria zetu za kawaida za maalum ambazo huwa tunazifanya muda wa usiku, kwa sababu tunaamini kwamba usiku mara nyingi ndio muda ambao unatumika kufanya shughuli hizi. Kwa hiyo wakati tupo kwenye maeneo ya msitu tumegawa katika zoni tofauti. Kwa hiyo tulikuwa kwenye zoni ya Kipangani, Bandari Kuu, tukabahatika kuona dalili ya kwamba kuna gari ya ng'ombe iliingia ndani ya msitu kwenda kuchukua mzigo. Kwa sisi tukavizia na kufika majira ya saa 7:30 ama saa 8 kasorobo, wahusika wakatoka na mzigo wakiwa wamepakia kwenye gari za ng'ombe tunazoziona hapo. Huu ni mti wa muavi, lakini kuna matukio mengine ya miti ya mivule na aina nyingine za miti ambazo huwa inakatwa ndani ya msitu wa Ngezi.
Na kukumbusha kwamba kama bado haujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya hivyo kwa sababu kuna mambo mengi na mazuri yanakuja kupitia hapa hapa UGA TV, kwa sababu sisi tunakuambia UGA TV ni furaha yako.